Yes, ebana, niko Tabora. Yani Tabora maisha ni mepesi sana. Unapanda baskeli ikifika kwenye mlima, sehemu ambayo ni ngumu kuendelea kuendesha. Ni wewe sasa, kama una huruma mshuke mtembe wote au wakukokote, kikubwa umeshalipa. Mimi hapa nimelipa bwana, kwa hiyo haijalishi kuna mlima kuna nini, yani kokote mpaka tufike tunakoenda. Sio mbali mwanangu. Sio mbali. Wewe kaza tu mwanangu, sio kwenye mteremko sisi tunaendelea, wewe ni kokote mwanangu. Mimi kutembea uongo nishatoa jelo langu eti kwa sababu mlima shakodi, nimekodi nishamaliza. Hapa bana niko Tabora na ruti yangu kubwa hapa natoka, nataka niende Kigoma. Kigoma tarehe 29 tunakutana pale. Mafundi wote kwenye semina Magic Builders International. Ukumbi wa Kigoma Social Hall. Unaanzaje kukosa? Mjeshi kikofia. Nipo pale. Bana niko Tabora na enjoy life kwenye mlima na nikokota. Sishuki. Kwanza nikupongeze ndugu yangu, shukrani sana. Bana kuna sehemu tulipita tukawa tunapatapata msosi kidogo, bahati mbaya bana nikasahau kibegi. Mwanetu huyu hapa Msamaria kaichukua, au Jacksachi?
Hapana.
Ah, mjinga angesearch, sidhani kama angeleta. Oya. Hujakisearch kweli?
Hapana, sija.
Ah, mwanangu shukrani sana kwa sababu tuko kwenye safari kwenda Kigoma bana kwenye semina yetu ya Magic Builders International. Sasa bahati mbaya tumekula tumemaliza, nikaacha kibegi pale hivi. Mwanetu akakichukua kwa sababu alituona pale nini fresh, kama mstaarabu ametukimbilia ametufikia na pikipiki yake hii hapa. Yes, kalnes.
Tuongeze maneno, wewe ni don't care.
Ah, kuna deki. Nilikuwa nimeisha. Sema, poa tumpe hata mwanetu bless. Nipe hela ndogo hapo. Hauna ndogo? Leta hii hapa 2000. Poa mwanangu, shika hii hapa mwanangu na wewe. Shukrani sana mwanangu. Ah, kuda deki. Poa mwanangu, basi tutasomana. Oya. Hata kama amesearch nahisi aliona maperfume juu.
Mhm.
Alafu je, siwezi kuna hela huko.
Hebu.
Ah, kuda deki.
Wewe Ndaro.
Hivi unajua mtoto ana hatari huyo?
Aswana hata Ndaro ana roho mbaya.
Eh.
Oya, cheki hizo.
Kondo umempa 2000.
Acha ujinga.
Yesu wangu.
Cheki.
Ngoja msubiri Ndaro. Hizi ni shilingi ngapi hizi?
Mzigo wote ni milioni 10.
Milioni 10 umempa shilingi ngapi?
Ndaro umempa shilingi ngapi Ndaro?
Hebu acha ujinga.
Wewe sikia, sikia, sikia.
Ye
Angalia tulivyo, angalia tulizoto, yani distance ya pale mpaka hapa. Sawa? Alafu angalia na mzigo ambao Ndaro amekuwa ameusahau, anampa 2000.
Acha ujinga basi.
Waha.
Ndaro wewe sawa
Kaka, tabia ya waha, muha.
Acha ujinga.
sasa uso hauoni uchoyo.
Huo ni uchoyo kaka. Waha wako
Yeah.
Oh, asema na kuba babake.
hivyo.
Yaani kwanza
Mimi naiwaza 2000 Ndaro, hamna cha kwanza.
Hivi ngoja.
safari ingekuwa chungu, safari ingekuwa chungu kichiza.
Unasikia? Kama yule dogo angeona hii kitu, kaka, yule sasa hivi ni tajiri hii Tabora.
Yaani nilikuwa nimefunika so, viko hivi yeye akachukua ni makofia ma spray spray tu.
Nikaona da maskini.
Maskini. Ukute shabiki yako.
Ah, kati mwanangu, kata, acha ujinga, acha ujinga.
Sasa kama yani sio Ndaro. Kama akiona hii video yule dogo,
Kati, acha
Ndio maana Ndaro
kama akiona hii
ujinga.
dogo akiona hii video.
video, sikia, kama akiona hii video dogo
Acha ujinga.
Akiona hii video.
anajiua.
Kati, acha ujinga.
Anajiua.
Yaani ile 2000 kila akikumbuka ataitupa kama
Kapishana na hela. Yaani angeacha, yani sio, angeacha boda boda, sasa hivi angekuwa na duka.
kaka, huu mzigo huu unaomba mtu 2000.
Cheki 2000. Si roho mbaya hiyo mwanangu.
Ndaro utaje dini yako watu wataacha kuifuata. Wewe taja tu ni mpagani.
Oya.
Hivi loi 10 turudishe, rudi moyo nyuma. Loi 10.
Kumpa mtu 2000 kwenye milioni 10 na mpe
Loi 10.
Yaani mimi nachowaza oya, hebu imagine kama labda hiki kibegi nisingekipata.
2000. Sasa ndo tunasema hivi, yani
Ah, yaani 2000.
Acha basi mambo ya kijinga.
kibinadamu roho haikuumi kwenye milioni.
Acha ile ujinga bana.
Kwani usiomwe? Ngoja, ngoja, subiri kwanza.
Acha.
Hivi Ndaro, subiri kwanza, ngoja kwanza, ngoja basi kwanza.
Niwe yena lo.
Ngoja kwanza. Ndaro, ungechomoa tu hapa. Haya, okay.
Bana, niliwaahidi yani nitazunguka mpaka sehemu Mwijaku alipozaliwa ambapo nikazula mimba. Hapa ndipo kazula mimba na ndo sehemu alizaliwa Mwijaku. Lengo kubwa nataka tu waniambie, je, hiyo tabia ya kujitangaza na mume da wanajua ndio walichomfundisha? Hapa nikazula mimba naelekea Kigoma. Nilipofika hapa nikasema lazima kwanza wanadawa wajue nimefika. Wale bodaboda wananifuata mimi wale ndugu yako. Hebu ngoja, usikate sasa. Hey, njoo mwanangu.
Kigoma ndipo nilipotoka, nimekuja da kutafuta, siku zote nitawakumbuka, najivunia na sitojuta.
Nakumbuka,
Kama kaa.
Nyama blaza.
Mnyama piga tu mwanangu, mpe mtu akupiga.
nakumbuka mama alisema, nakumbuka mkata kwa mtumwa.
Shukrani sana blaza. Video. Tena unasikia hii bango blaza, tungekuomba ukasimama kwenye bango letu hili.
Ah, ni kwa bango lenu eh?
Bango letu hapa.
Ah, poa.
Sogea hapo juu. Blaza Shafia au? Ah, nije da, nishange kuona mara bwana kukubali kinoma yani.
Eh bana, Lakome.
Tunakomeshani mwangu.
Eh.
Bana. Karibuni sana.
Sasa blaza, shukrani sana.
Basi hamna noma mwanangu.
Shukrani sana.
Basi pamoja sana. Si tupo hapa.
Oa twende.
Ndaro. Kama kawa.
Kama kaa. Si tupo hapa.
Sana mwanangu. Foto moja tu. Foto moja na mwana.
Shapige? Eh, poa. Basi poa wanangu.
Poa.
Haya. Eh bana, hapa ndipo sema mbo Mwijaku alizaliwa. Oa, eti kwaona Mwijaku ni wapi? Mwijaku kwao ni wapi? Hebu ngoja. Ni wapi? Nyuma msikiti ule.
Muulize kama kuna hiyo habari wanayo.
Wanajua kama ana mme da. Eh? Hivi.
Nyuma hilo tenki hapo.
Ila hawajui kama ana mme da, si ndio? Basi poa wanangu. Ah.
Kipoti ya mwisho ni kwamba kwao hawajui.
Hawana taarifa yoyote kuhusu Mwijaku. Kumbe amebadilikia da. Eti hala. Mlakomeye mwidi wese mlimpole. Yes bana, wanangu wa Kigoma. Atuza muhila mjeshi kikofia. Bana, kama nilivyowaambia tarehe 29 lazima nije Kigoma. Kuna nini kinachonileta kikubwa? Ni kampuni namba 1 ya ujenzi nchini Tanzania ambayo ni Magic Builders International. Tunakuja kwa sababu gani? Kwa wanangu wote wa Mlole, wanangu wa Mwanga, wanangu wa Ujiji, wanangu wa Majengo, wanangu wa Bangwe, wewe ni wa Kasulu, ni wa Buhigwe, si wapi, tunakutana Kigoma Social Hall. Hii ni semina ya mafundi wote ujenzi ambao watapewa semina na kampuni ya Magic Builders International. Zawadi zitakuwa kibao kwa mafundi wote ambao watafika siku hiyo. E bana, jitahidi usikose. Mimi mtoto wa nyumbani wa Kigoma nimesema lazima niungane na kampuni yangu kuelekea Kigoma. Kutane pale. E bana, Mnyamwezi afumuha. E bana.